Ifahamu historia ya mchezaji Dennis Nkane kutoka Buza mpaka kufika katika kikosi cha Young Africans chini ya kocha Nasreddine Nabi. Dennis Nkane safari yake haikuwa rahisi, kwani alipitia changamoto nyingi. Kwanza kwenda kwenye maakademi ambapo alitemwa na akademi nyingi, ikionekana kwamba kiwango chake kilikuwa hakitoshelezi. Alizunguka kwenye akademi ya Azam Complex, alikwenda Cambiaso na akademi nyingi ambazo zote zilimwacha na kumtenga, kumuonesha kwamba hakuona kiwango kizuri. Lakini siku zote ipo siku ambapo kila mtu ataonekana na ataonesha kiwango chake vyema. Siku moja ambapo Dennis Nkane na timu yake walielekea kwenye uwanja wa Uhuru na kucheza dhidi ya Africa Lyon, ambapo moja ya kocha ambaye alimuona Dennis Nkane na kuona kiwango chake kizuri, kisha baada ya mchezo alimuita na kuongea naye kwa kiufupi na kumwambia kwamba nitakuchukua na kukupeleka kwenye michezo ambapo utaenda kucheza na kuonyesha kiwango chako ili mradi uweze kuonekana kwenye soka la vijana. Dennis Nkane alikubali, kisha alipelekwa Makete ambapo walicheza ligi ya mkoa kutafuta nafasi ya kushinda mkoa huo wa Makete. Dennis Nkane na wenzake walifanya kazi nzuri na kufanikiwa kutoa kombe la mkoa, ambapo baada ya kutoa kombe la mkoa basi nyota yake ilianza kuonekana, na ndipo mwalimu Francis Baraza wa Biashara United alipomuona kisha kumuita kwenye kikosi cha vijana, ambapo kwenye kikosi cha under 20 Dennis Nkane alionyesha kiwango kizuri, na ndipo kikosi cha Biashara United kilipokumbwa dhihaka ya kutokuwa na pesa, ndipo walipoanza kuchukua vijana wa under 20, na ndipo mchezaji Dennis Nkane alipochukuliwa na kupelekwa kwenye kikosi cha Biashara cha wakubwa na kuanza kusafiri nao. Kwenye kikosi ambacho Dennis Nkane alianza kuitumikia klabu ya Biashara, alianza kuonyesha kiwango kizuri kilichowaonyesha watu wengi kuwa kuna kijana kutokea Biashara ambaye ana kiwango kizuri kweli kweli. Basi ndio ukawa mwanzo wake na mpaka kusajiliwa na kikosi cha Yanga, ambapo kocha Nabi alipovutiwa na kiwango cha Dennis Nkane aliamua kumsajili moja kwa moja, na msimu wake tu wa kwanza alicheza michezo 20 akiwa ameshinda mabao 3 tu. Dennis Nkane kutoka Buza mpaka kufika kwenye kikosi cha Young Africans kupitia Biashara, kupitia Makete, ndio safari yake mpaka kufika katika kikosi cha Young Africans kinachonolewa na mwalimu Nabi, mpaka kufikia kuwa mchezaji pendwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kapitia mengi mpaka kufika katika kikosi cha Young Africans. Hizi ni updates za Negro TV.